Mimi kwa majina naitwa Aliko Bukuku, ni kocha wa timu ya Makongo United inayopatikana maeneo ya kwa Mongera Road. Tupo timu yetu inashiriki kwenye ligi ya Mheshimiwa Diwani Bwana Joseph Rwegasira. Huu ni mchezo wetu wa pili. Mchezo wa kwanza tulipoteza, lakini tunashukuru kwanza kwa Mheshimiwa Diwani wetu kutukumbuka kwenye swala zima la michezo, kwa sababu eneo kama la Makongo kwenye swala zima la michezo tuko nyuma kidogo, lakini tunamshukuru mheshimiwa wetu kwa kutuletea mashindano kama haya ambayo yana zawadi ambayo ni kubwa. Zawadi ya mashindano kama haya ni milioni 3 mshindi anapata hapa. Kwa hiyo hichi kitu sio kidogo, na katika historia ya Makongo sisi ni wazao wa huku, haijatokea ligi ya zawadi kubwa kama hii kwenye kanda hizi za ngazi ya kata. Kwa hiyo tunasema asante kwa mheshimiwa diwani, tunashukuru kwa kila kitu, tunaendelea kupambana na tunashukuru kwa support yake ya swala zima la michezo. Na sisi kama vijana wa Makongo na kata ya Makongo pia tuko naye pamoja kwenda kumsupport kwenye masuala ya uchaguzi, uchaguzi kuanzia serikali za mitaa, uchaguzi wa serikali, wa rais, wajumbe na madiwani mwakani. Yaani tunachoshukuru kingine, faida ya hii ligi yetu nyingine ambayo iko hapa, faida kubwa kwa vijana kama sisi. Cha kwanza kabisa, vijana tunajua vijana ni watu kukaa sana maskani, kukaa sana kwenye makundi. Kwa muda kama huu jioni unaona kijana anaacha kukaa maskani, sehemu ambayo sio sahihi, haistahili kukaa, anaweza akaja kama hivi kuja kushinda huku na kuangalia vipaji ambavyo vinaendelea. Pia ni ligi nzuri kwa vijana kwa sababu pia ligi ya kukuza vipaji. Vipaji vingi sana vinakuja kucheza kwenye hii ligi tunaviona, ambao watu wengine wanacheza mijini, ligi za wapi, wanakuja hapa tunawaona. Kingine pia inatusaidia kama sisi vijana kupata connection ya watu. Kupitia michezo tunafahamiana na watu wengi ambao wanakuja hapa kucheza au wanakuja kama viongozi na kuweka mshikamano na umoja kwenye kata yetu na kwenye wilaya yetu kwa ujumla. Kwa hiyo michezo kama hii ina faida nyingi kwetu sisi vijana, kiafya, connection ya watu, swala pia la michezo na kuibua vipaji vya watu. Kuna watu wengine wanacheza mpira lakini huko mbele hawaonekani. Lakini kupitia michuano hii wanaweza kupata nafasi ya kuonekana na kukuza vipaji vyao na kwenda mbele zaidi ya hapa ilipofikia.